Shule hizo hazina budi kupewa uangalizi mkubwa kwa kuwa zinashughulikiwa ama zinashughulikia idadi kubwa ya watoto katika mitaa hiyo ya mabanda.
Shule hizo zilizoko kwenye mpangilio mbadala wa kumpa mtoto elimu ya msingi bila malipo, kwa kimombo Alternative Provision of Basic Education and Training APBET, zinapatikana katika mitaa kadhaa hapa jijini Nairobi. Ni shule zinazowapa fursa na matumaini ya masomo watoto haswa mayatima na waliokosa makao kutokana na sababu ambazo haziwezi kuepukika. Hii leo mkurugenzi wa Baraza la Kitaifa la Elimu katika Jamii Zinazohamahama Harun Mohamed Yusuf akiandamana na mkurugenzi wa elimu ya msingi katika Wizara ya Elimu Lorna Mwangi walikuwa mtaani Kibra kwenye ziara ya kuzitambua shule hizo kwa madhumuni ya kuipa serikali idadi kamili ya shule hizo, ikiwa ni pamoja na kukusanya takwimu kuhusu upungufu wa walimu na vifaa vya masomo.
We are appealing to the well-wishers and the NGOs to assist the school with furniture like desks. Children are sharing desks when they are four, so we are requesting for they can donate some desks to the school. We are also requesting for increase of water storage, water tank, these big tanks. NGOs like Safaricom can come on board and they can assist the school. The school has started a vocation training center where they are giving skills to mothers or parents and guardians of the children. We are requesting other non-government organizations to assist, donate more sewing machines for the mothers.
These are Kenyan children like any other Kenyan children learning in public schools. We expect the ministry to plan for them the capitation that are given to the public schools or to the children learning in public schools to be given to all these children.
Shughuli hiyo imeanza na imekuwa ikiendelea katika mitaa ya Mukuru, Mathare, Kayole, Soweto, Westlands, Kamkunji, Starehe, Makadara na Kasarani.
I want to appeal to all the well-wishers. There are quite a number of people who have come out of such schools, in not only in Kibera, but in the many slums that we have in Kenya, that they need to come back and give back to their brothers and their sisters, so that they also be lifted into such a state where they can be men and women of citizens of importance.
Many people around the country don't understand what we mean by APBET schools. These are simply or basically the low-cost private schools. There are very many. You find that they have got their unique characteristics. We've been told that these schools take care of the children who cannot afford to go to private schools and who cannot fit in the available public schools. So now,
Shule hizo ambazo siku za nyuma zilifahamika kama non-formal schools sasa zinatambuliwa rasmi na serikali kwa mujibu wa sheria ya elimu ya msingi, japo kwa maandishi bila vitendo. Ikizingatiwa kwamba mwananchi wa kawaida yupo katika mitaa ya mabanda na ni katika mitaa hiyo hiyo ambapo watoto wasio na makao wanapatikana. Kuwapa elimu ni kuwapa maisha ya baadaye na kuwaondolea msongo wa mawazo kuhusu mustakabali wao, kwani mbwa hafi maji anapouona ufukwe. Elimu ni ishara ya ufukwe kwa watoto hawa na matumaini wanayo kwamba ipo siku.